Watazamaji wetu wa NYTV, ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Ni kuna director Pasco William Nyamwihula. Mtazamaji, siku ya leo tuko maeneo ya Kinondoni na tukikuletea tukio au mkasa wa kusisimua ambao ulitokea mwaka jana 2020 Januari, ambapo dada Happiness Emmanuel alipatwa ajali. Yeye alikuwa ni kipindi hicho akiwa ni mwanafunzi wa chuo kimoja wapo hapa Dar es Salaam, atatuambia ni chuo gani, akiwa anachukua kozi ya uhasibu. Akiwa mkoani Geita kwa matembezi, aliweza kupata ajali mbaya ambayo ilisababishwa na gari akiwa kwenye baiskeli. Gari ikawa imempushi na kwa bahati mbaya alidondokea upande wa barabarani na mwendesha baiskeli yeye akawa ameangukia upande wa pili ambao ni salama, tukio ambalo lilisababisha gari kuweza kupitia mguu wake na kuweza kusababisha mguu ule kuwa kusagika vibaya, tukio ambalo kwa kweli ni tukio la kusisimua mtazamaji. Na siku ya leo tumemtembelea hapa nyumbani kwake kwa wazazi wake. Tutakwenda kusikia tukio hili lilikuwaje, maana baada ya kutoka pale ilikuwaje, mguu ulikuwaje. Ni kwa neema ya Mungu mtazamaji, tunakuambia hivi, binti huyu amesurvive, yuko salama. Tukio lile lililotokea lilikuwa ni tukio la kusisimua, tukio la kutisha. Pengine leo hii tungeweza kuzungumza habari nyingine, pengine hakuwepo, lakini kwa neema ya Mungu binti huyu yupo, ni mzima kabisa. Ukiambiwa tukio lile au pengine ukionyeshwa picha ya tukio lile lililotokea mahali pale, huwezi kuamini kwamba binti huyu bado yupo, lakini yupo. Na leo sasa NYTV tumetinga nyumbani kwake, tumefika hapa nyumbani kwa wazazi wa Happiness. Tutazungumza na Happiness mwenyewe, atatuelezea tukio zima lilikuwaje. Na sasa ni kukaribisha mtazamaji, tuingie ndani, twende tukasikilize na wewe uweze kupata kisa na mkasa huu mzima wa kusisimua. Watazamaji, kama ambavyo nimekuambia, tumefika sasa hapa, ndipo nyumbani kwa wazazi wa dada Happiness, na nyuma yangu kama ambavyo naona yupo baba yake mzazi, na hapa yupo mama yake mzazi na dada Happiness, na hapa niko na Happiness mwenyewe. Tutakwenda kumsikia sasa akituelezea kuhusiana na mkasa huu mzima ambao ulimpata dada Happiness. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri. Tusikie kutoka kwako dada Happiness.
Siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka jana 2020 nilikuwa nimeenda Geita stendi kwa ajili ya kukata tiketi ambayo ilitakiwa nirudi huku Dar. Nimefika, nimeulizia tiketi, kwa bahati mbaya nilikosa. Kwa hiyo nikaamua sasa nirudi tu nyumbani kwa ajili ya kuja kuulizia tiketi siku nyingine. Nikaangalia usafiri, nikakosa usafiri kwa sababu ilikuwa jioni. Ikabidi tu nichukue tu daladala ambayo daladala za kule ni baskeli, niwahi kurudi nyumbani kabla giza halijaingia. Kutoka pale stendi mpaka eneo la Shilabela ndipo nilipopatia ajali, sio mbali sana. Kwa hiyo baada ya kupata ile baskeli nilipopanda, ilikuwa haikuwa umbali mrefu sana. Ilitokea basi, ilipotokea ile basi ilikuwa inatoka safari zake ni Bukoba Mwanza. Kwa hiyo wakati huo ilikuwa inaelekea Mwanza jioni. Ile basi sisi tulikuwa kwenye baskeli mbele, lilikuja upande wetu, likanipitia huku ubavu, lilivyonigonga ubavu moja kwa moja nilianguka chini, yale matairi yake ya nyuma yakagonga mguu wangu wa kulia, mguu wangu ulisagika vibaya kiasi kwamba haukuweza tena kutibika zaidi ya kukatwa.
Okay, pole sana. Na then baada ya hapo sasa taarifa wa ndugu zako walizipataje?
Baada ya hapo, baada ya Wasamaria wema kuniokoa pale na kunisogeza pembeni, waliendelea kuniuliza kama nafahamu namba yoyote kichwani, kwa sababu nilikuwa sijapoteza fahamu. Nikajaribu kukumbuka, nikapata namba ya mama yangu ambayo yeye alikuwa huko Dar, kwa sababu ndugu zangu pale Geita nilikuwa sijashika namba zao kichwani.
Okay.
Kwa hiyo basi nikawa nimetoa namba ya mama yangu, Huyu wa Dar akawa amepigiwa simu, yeye ndo akawataarifu ndugu wengine wa pale Geita.
Lakini kwenye tukio hili umemtazamaje Mungu? Kwa sababu lilikuwa ni tukio baya, pengine lingeweza kuondoa uhai wako kabisa. Wewe ni binti ambaye umeokoka, unampenda Mungu. Tukio hili limekufundisha nini kwa Mungu?
Tukio hili limenifundisha kwamba tunapomtegemea Mungu, yeye huwa anasimama katika upande wetu, hata tukikutwa na magumu kiasi gani hatuachi, kwa sababu watu wengi walijitoa kwa ajili yangu, waliniombea, walitoa kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu hali yangu ilikuwa mbaya mbaya mbaya, sikutegemea kama ningepona, sababu damu yenyewe ilimwagika nyingi mno. Hata kupona yani ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu nilifanyia hata operation mbili.
Pole sana.
Asante.
Na hospitali ulikaa muda gani mpaka uje urikave na kuruhusiwa?
Kwa pale Geita walinirufaa siku hiyo hiyo kwenda Bugando kwa matibabu zaidi. Nilipofika kule nilikaa mwezi hospitali. Nikatoka wakaniambia kwa sababu sasa hivi unaendelea vizuri utakuwa unahudhuria kliniki, ambapo nilihudhuria kwa takriban miezi 3.
Aha, ukiwa pale pale.
Ndio.
Baada ya hiyo miezi mitatu mguu ukapona kabisa.
Baada ya miezi 3 kidonda kikawa kimeshafunga, kwa hiyo nikaruhusiwa sasa unaweza hata kurudi kwenu.
Safari ya kuja nyumbani sasa ilikuja baada ya miezi mingapi?
Nilikaa kwa sababu afya ilikuwa imezorota, tulikaa mwaka mzima kule Geita hadi afya yangu ilivyotengemaa ndio tukaweza kurudi.
Pole sana. Mtazamaji, ni mkasa wa kusisimua wa dada yetu Happiness ambaye Mungu alimuokoa na kifo kama ambavyo umemsikia, ulisakwa kabisa na gari na alipoteza matumaini, lakini anamshukuru Mungu pia kama unavyoona amepata ni msaada wa mguu ambao unamsaidia kutembea. Tutasikia pia kutoka kwa mama yake mzazi, atatuambia kuhusiana na kifaa hiki cha huu mguu ambao unamsaidia dada Happiness kuweza kutembea, kuweza kujisaidia katika shughuli zake au matukio yake ya kila siku. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tukutambue kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Suzana Petro, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen. Nikupe pole pia na tukio hili ambalo limempata mwanao Happiness.
Asante sana.
Tusikie kutoka kwako mama mzazi, mara baada ya kupata taarifa ya tukio la mwanao amepata ajali. Kwanza lilikushtuaje hilo tukio?
Kwa kweli, baada ya kupata taarifa nilishtuka sana, kwa sababu kwanza nilikuwa barabarani, alafu tulikuwa tunawasiliana naye hata dakika 5 ni nyingi zilikuwa hazijapita. Mimi ndo nilikuwa nawasiliana naye, namuhimiza kwenda kukata tiketi ili awahi kurudi huku, kwa sababu alikuwa na kibarua, alikuwa anafundisha watoto wadogo nasa. Kwa hiyo katika walimu yeye ndo alikuwa kama mwalimu mkuu. Alafu walipofunga shule wenzake wote walienda likizo mkoani. Sasa yeye alikuwa amewaahidi wenzake kwamba mimi nitakuwa wa kwanza, nitawahi wanapofungua tu shule watoto, mimi nitakuwa wa kwanza niwapokee watoto. Kwa mimi nikawa namsisitiza akate tiketi ili awahi kurudi, maana shule ilikuwa inafunguliwa tarehe 6. Kwa hiyo alipoenda kukata tiketi akasema amekosa tiketi. Akasema mimi narudi nyumbani nimekosa tiketi. Nikamwambia basi rudi nyumbani, utakata siku nyingine tiketi, au babako mdogo akirudi, alikuwa amesafiri, atakukatia mwenyewe tiketi. Kama dakika 5 nyingi napigiwa simu. Alafu pale wanapopiga simu nasikia kelele nyingi. Yule mtu aliyenipigia simu akasema, unamjua Happiness? Nikamwambia ndiyo namjua. Kuna binti amegongwa hapa, anaitwa Happiness, anasema ametokea Dar es Salaam lakini amegongwa hapa Shilabela Geita. Nikamwambia ndiyo namjua. Yaani nilitikia kwa ujasiri tu, ndiyo namjua. Amepata ajali mbaya sana, amegongwa, amekatika mguu hapo hapo. Kwa kweli kibinadamu nilishtuka sana sana. Nilikuwa nimekaa pale nje barabarani hapo nafanya biashara ndogo ndogo.
Ghafla nilisimama nikashika simu mkononi, kuiachia nashindwa, kutembea nashindwa, yani nikaa kama na sheki fulani hivi. Nikaa nimeshika tu kichwani nasema Mungu wangu, natamani kulia silii, machozi yatoke hayatoki, yani kama sijui nilipigwa shoti fulani. Sasa kuna vijana walikuwa pale wakaniuliza, mama umefanyaje? Nikamwambia Ishimwe amegongwa, jina lake lingine anaitwa Ishimwe Imana. Nikamwambia Ishimwe amepata ajali, wanasema amegongwa, amekatika mguu hapo hapo. Tulikuwa nawasiliana naye sasa hivi. Nikamwambia ndio. Kaniambia mama kaa chini sasa, kaa chini. Wakanishika wakanirudisha, nikakaa kwenye stool. Basi pale pale kuna binti yangu, huyu ni binti yangu wa kwanza, yupo mdogo wake alikuwa ndani. Nikamuita, wakanisaidia kumuita akaja. Nikamwambia chukua hii simu wasikilize, kuna watu wanaendelea kupiga. Ni nani? Nikamwambia chukua tu simu utasikia. Wengine wakamwambia dada yako amepata ajali, amegongwa. Basi akachukua ile simu akaenda akanunua vocha akaweka. Nikamwambia hebu nipe niweke, naona kama anachelewa. Sasa ile naweka anatetemeka, ikabidi tena ninyang'anya aweke. Basi baada ya hapo nikatoka nje, wakanileta nikakaa hapa ndani. Kwa kweli kibinadamu kama huna Mungu ni ngumu sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naye Mungu na nilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa kwenye maombi. Sijui ni kwa nini Mungu aliniandaa kwenye maombi. Kwa hiyo nilikuwa na ujasiri fulani, japokuwa nilikuwa nasikia uchungu, nasikia maumivu, yani nasikia sijielewi, lakini Mungu alinitia nguvu. Na ninachoshukuru kwamba watu walipopata taarifa walikuja wengi, wakanifariji, wakanitia moyo. Na baada ya hapo nilipigiwa simu na polisi zimamoto wa Geita pamoja na polisi wa kawaida. Basi wakaniambia kuna binti yako hapa amepata ajali, kwa hiyo ndugu hawajafika, tunaomba uwataarifu ndugu waje, lakini watatukuta hospitali, tunambeba tunampeleka hospitali. Mimi nilichofanya niliwauliza, kwani ameumia wapi? Wakasema sisi hatuna majibu, wenye majibu ni madaktari ndio watakaotoa majibu sahihi. Kwa hiyo walinificha.
Wakati huo hujajua kama mguu umekatwa.
Wakati huo nimeshajua, kwa sababu yule wa kwanza aliyenipigia alikuwa bodaboda. Aliniambia binti yako amepata ajali, amekatika mguu kabisa. Makelele pale wanasema Mungu wangu amekatika kabisa mguu, Mungu wangu, anaongea ongea. Yaani mguu kabisa hapo imebaki ngozi tu. Wakawa wanaongea hivyo. Lakini wale maskari walinificha. Basi baadaye nikawapigia wale ndugu, wakawa wameenda kule hospitali. Walipofika kule hospitali na maskari wakawa wanaendelea kuwasiliana na mimi, wananiuliza ni mwanao kabisa? Naambia ndio ni mwanangu. Wanasema mama jitie nguvu, jitie nguvu mama, pole sana. Sasa nikawa sielewi kwa nini unaniambia pole sana. Kumbe wakati huo madokta wanafanya kazi yao, ndo binti ameshakatwa mguu. Basi nikabahatika kumpigia simu shemeji, na shemeji mdogo, acha pale alipokuwa amefikia. Nikampigia simu nikamwambia mdogo wangu yuko hapo, ambaye ni mamake mdogo, ambapo pia alikuwa amefikia. Anasema yupo lakini hajiwezi kabisa, yeye hajiwezi. Nikamwambia kwani huyo binti amekatika kabisa mguu au amefanyaje? Akaniambia shemeji, mimi sina cha kukueleza. Nikasema basi naombeni angalau kama inawezekana aweze kusafirishwa aje huku Dar es Salaam akatibiwe Muhimbili. Wakaniambia, shemeji akaniambia haiwezekani kwa sababu mguu umeshakatwa kabisa, haupo. Yani nilishtuka sana, nikaisikia kuishiwa kabisa nguvu. Sasa nikawa nalia tu nasema Mungu nisaidie, Mungu mtie nguvu, Mungu nisaidie, Mungu mtie nguvu. Kwa hiyo najiombea mimi, namuombea na yeye pia kula aliko. Akasema amekatwa mguu na amesaini mwenyewe kwa sababu hajapoteza fahamu, bado anafahamu, amesaini mwenyewe na wameshakata mguu. Hivi hapa tunaandaliwa kupelekwa Bugando. Nikamwambia Bugando mnapelekwa kufanya nini? Tunapelekwa Bugando kwa sababu ule mguu alipogongwa kwenye na gari umekatikia kwenye goti. Kwa hiyo huku umekatika kabisa haupo, lakini hapa juu ya paja umevunjika pia ule mfuko wa hapa kwenye paja, na hapa hospitali hii hawana vifaa, hawana vyuma vya kumwekea, anatakiwa akawekewe chuma au afungwe skulubu. Kwa hiyo hapa wanaandaa gari watupeleke, wanatupeleka na ambulance. Kaambia sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo wao wakawa wameondoka, wakawa wanaandaliwa kwenda huko Bugando. Baadaye maaskari wale wakanipigia simu wakasema, sisi tunaondoka, tumeshamaliza kazi yetu, tumewaacha ndugu zako wako hapa wanasubiria. Basi wao wakawa wameondoka wale, nikabaki nasikilizia sasa kinachoendelea. Baadaye nikaja nikawapigia simu, wakaniambia tuko feri tunavuka kuelekea hospitali Bugando, tumeshapelekwa, tunavuka, tuko hapa feri, tunafikiri tunasubiri pantoni. Basi wakawa wameondoka. Na mimi kesho yake, Mungu ni mwema, akatenda muujiza wake, nikapata nauli nikaondoka. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu kibinadamu, ni ngumu kama huna Yesu, kibinadamu huwezi. Lakini kwa sababu nilikuwa naye Mungu, nilikuwa naye Yesu, alinitia nguvu na niliondoka nikiwa peke yangu, lakini Mungu alinipa ujasiri, niliweza kufika kule Mwanza. Wakati nimefika pale Mwanza, nilipokelewa pale emergency. Nikawa maana waliniambia wamepelekwa emergency.
Na wakati huo umepata taarifa, baba mzazi na yeye alipata taarifa?
Wakati nimepata taarifa, baba yake alikuwa hayupo, alikuwa ametoka. Lakini nilimtumia jirani, nikamwambia naomba umpigie baba yake, mwambie arudi nyumbani haraka, kuna mteja, kwa sababu baba yake ni fundi wa nguo.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia kuna mteja, amwambie kuna mteja ili kula aliko asishtuke.
Aha.
Kwa hiyo baada ya hapo muda kidogo alikuja kwa kuchelewa kidogo. Yeye alichojibu, kwani mteja ameleta nini? Lakini baadaye alikuja. Alipokuja alikuta watu wamejaa, majirani hapa wamejaa, watu wa eneo langu la AB Mashariki, kituo cha Ada Estate, baadhi yao walikuwa wamekuja, walikuwepo hapa. Kwa hiyo akafika akawakuta, alipofika akaambiwa, alipoambiwa kwa kweli alishtuka na alisikitika sana kama baba, alianza kutoa machozi.
Mm.
Lakini baadaye naposema
Yaani kabla hajaambiwa, alivyofika kukuta ule umati wa watu. Kwanza yani ilikuwaje? Kwa sababu unajua ukikuta umati wa watu moja kwa moja anaweza akafikiria labda ni msiba.
alifika kwa kweli, alipokuta umati wa watu alishtuka, akauliza kuna nini?
Mm.
Basi yule jirani ambaye ni mwanaume mwenzie alimuita pembeni, akamwambia Ishimwe amepata ajali kule Geita, amegongwa, kwa hiyo wanasema amekatika mguu. Alisikitika kama baba, alishika kichwa, alianza kutiririka machozi, akakaa chini. Lakini baadaye hata mimi nilistaajabu na nikashangaa. Aliinua mikono akasema, akawaambia ule umati uliopo, akasema tumshukuru Mungu. Mungu anasema tumshukuru kwa kila jambo. Hili jambo limetupata, lakini inapaswa tumshukuru Mungu. Hata Ayubu alipatwa na magumu kama haya, lakini hakukata tamaa. Alisema tumshukuru Mungu. Ndicho alichokisema sana sana, tumshukuru Mungu. Mungu anasema tupate mema tu, ili jambo limekuja lina makusudi. Ndicho alichosema. Hata waliokuwepo walibaki wanashangaa. Yaani alimtanguliza Mungu kwanza, akasema tumshukuru Mungu, tunajua Mungu ni mwema, madamu amekatika tu mguu lakini yuko hai. Je, angekuwa amekufa kabisa, tungeenda kuangalia maiti na kaburi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu wamesema amekatika mguu na bado yuko hai.
Kwa kweli tukio hili lilipokea kwa uchungu mkali sana, ukizingatia kwa wakati mwingine nilikuwa katika hali ya kutokuelewa kitu kinachotokea. Nilishtukia naambiwa kwamba nilikuwa nafuatilia pesa kwenye wateja wangu, nikaambiwa nyumbani kuna mteja anakutafuta. Mteja gani tena? Uwahi sasa utakuta ameondoka. Nikarudi mbio, nilipofika ndio wakanikalisha pembeni, wakaniambia kwamba mtoto yule mwanetu amepata ajali, amekatika mguu. Kwa kweli niliumia sana, lakini yote kama mnavyojua nilimwachia Mungu, kwa ukizingatia kila jambo lina makusudi yake. Naona nilipokea tukio kama nikizingatia kwamba Mungu ndiyo Anayetutunza na Mungu ndio huyo huyo anaweza kuruhusu hiki itoke, lakini Mungu hapo hapo anakuwa na kusudi lake maalum. Unaona, maana hata katika tukisoma katika Biblia tunaambiwa kwamba ulipo dhaifu ndipo ulipo na nguvu. Unaona, wakati mwingine utukufu wa Mungu utatukuzwa katika udhaifu. Kwa hiyo sikujisikia sana, niliumia sana, lakini nikamshukuru Mungu. Ndicho hicho naweza kusema kwa leo.
Aligongwa Alhamisi, mimi nikaondoka Ijumaa, nilifika kule Jumamosi. Sasa ilikuwa Jumamosi. Akaniambia yupo amelazwa odi namba 5. Twende nikupeleke. Kwa kweli alinipeleka. Wakati tunaingia kwenye chumba cha lifti, wakati tumeingia tu nikamuona mdogo wangu ananiita, dada, dada, dada. Nilivyogeuka nilichomoka mle kwenye lifti, yani sikujali kwamba hata ule mlango unaweza ukajirudisha. Mimi nikachomoka haraka haraka, akanikumbatia yeye akaanza kulia. Mimi tena nilikuwa na nguvu na ujasiri, nikamwambia usilie. Alikuwa na wenzie, wakati huo ndo walikuwa wametoka kuchoma kile kimguu. Sasa wananiambia dada, tumetoka kuchoma ule mguu, tulikuwa tumeuweka ili tukusubiri uone yale masalia, kwa sababu mguu ulikatikia hapa, lakini hiki kilikuwepo kama kilivyo.
Aha, yale masalia kilibaki.
Kwa hiyo wakaniambia tumetoka kuchoma ule mguu
Walienda kuuchoma wapi?
kule kule Bugando. Kuna sehemu maalum ambao wanachomea vitu ambavyo yani takataka ambazo haziruhusiwi kutupwa. Kuna pipa maalum ambalo linachoma hizo takataka. Basi nikaacha tena kuingia kwenye lifti na yule daktari nilimwacha humo humo, sijui alinifuata au kunifuata mimi sijui. Tukaenda tena tukaanza kupandisha ngazi mpaka ile odi namba 5 tukaingia mle. Kwa kweli wakati tunaingia kwenye ile odi nilisikia kama nimemwagiwa maji ya barafu fulani hivi. Nikasikia yani kama nimeganda fulani. Sasa tumbo nikasikia kama linacheza. Nikawa namwambia tu Mungu nitie nguvu. Yaani mimi nilikuwa nasema Yesu naomba nitie nguvu. Nitie nguvu mpaka nikaingia kwenye kile chumba alipokuwepo. Nikakuta shemeji zangu wawili wako pale na wengine wengine wako pale, na yeye alikuwa amekaa kitu kama hicho, alikuwa amekaa. Huyu binti alikuwa amekaa. Nilipofika pale, jamani, ukimtegemea Mungu anakupa ujasiri wa ajabu. Sikutegemea kama ningefika pale nikawa na ujasiri kiasi hicho. Mimi nilipofika pale, nilifika tu nikamkumbatia binti yangu, nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba, nikaomba, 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 nikamshukuru Mungu. Alafu nikamkumbatia nikamwambia mwanangu, jitie nguvu. Madamu hujafa, Mungu bado anakupenda. Jitie nguvu. Mungu ni mwema, amekwisha kuponya. Ndicho nilichofika nikasema pale. Basi baada ya hapo, nilipomaliza kuomba na kumshukuru Mungu, nikawasalimia wale waliokuwepo, nikakaa tu kwenye kiti sasa. Baada ya kukaa kwenye kiti, mdogo wangu badala aanze kunisimulia, yeye ndo alianza kulia. Sasa alivyoanza kulia kwa uchungu, na mimi pale sasa machozi yakaanza kunitoka. Lakini namshukuru Mungu, nilimkuta binti ana uhai, ila alikuwa amevimba sana mwili mzima.
Kutokana na ile
Kutokana na ile damu nini, alikuwa amevimba sana mwili mzima. Baada ya hapo alikaa odini. Mimi sikuweza kukaa odini. Ndugu aliniambia huwezi kukaa odini. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu huwa anatupigania sana katika magumu, yeye anatupitisha. Nilikuwa nina shida ya pingili 6 mgongoni, siwezi kufanya kazi nzito. Huyu binti alikuwa ni wa kuinua, kukalisha, akitaka kujisaidia, unajua mtu ambaye hajiwezi ana vitu maalumu, umuinue umkalishe, mimi nilikuwa siwezi. Kwa hiyo ndugu aliniambia mimi nirudi nyumbani, nikakae nyumbani, nitakuwa nakuja tu kumtembelea. Kwa hiyo pale odini alibaki yule nyumbani Geita.
nyumbani huko kwa Bugando Geita.
Kwa hiyo pale Bugando alikuwepo mdogo wangu ambaye ndipo alipokuwa amefikia pale, ndo alikuwa anamuuguza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda tu, baada ya siku 2 naenda narudi, au naenda nashinda huko nalala, kesho yake narudi, hivyo hivyo. Lakini huduma kubwa sana aliifanya mdogo wangu. Sasa mimi pia nilikuwa siwezi, tuseme ukweli, nilikuwa siwezi.
Kwa hiyo sasa kule hospitalini mlikaa muda gani mpaka kuruhusiwa na kuja huku?
Kule hospitalini mle odini tulikaa mwezi mmoja. Maana alikaa mara ya kwanza alikaa wiki 2, wiki ya 3 ndipo alifanyia operation ya mara ya pili.
Operation ya mara pili alifanyiwa Bugando kwa sababu ule mguu ulivyokuwa umekatika hapa kwenye goti ulivunjika tena hapa kwenye paja, na walimpeleka Bugando ili awekewe chuma. Sasa kwa sababu damu yake ilikuwa imemwagika sana, ile damu ya kumuongezea ili afanyiwe operation awekewe chuma ilikosekana, yani ilichukua muda mrefu kupatikana. Grupu yake ilikuwa inasumbua sana. Ilikuja kupatikana baada ya wiki 3. Yani aliingia odini tarehe 2, tarehe 3 tuseme, lakini alifanyia operation ile ya mara ya pili tarehe 24, tarehe 24, hebu nikumbuke. Kitu kama tarehe 20, kwa sababu alikaa siku 12, siku ya 14 ndo akafanyia hiyo operation ya mara ya pili.
Hiyo ya pili.
Hiyo ya pili sasa ndo alienda tena, badala ya kufanyia operation awekewe chuma, mguu ulikuwa umeshaoza kabisa, mguu ulikuwa umeshaoza.
Wakati huo anakufanyia operation ya pili.
Wakati anafanyia operation ya pili ilikuwa afanyiwe kwa ajili ya kuwekewa chuma, lakini kabla hajafanyiwa waligundua kwamba mguu umeoza, hawezi tena kufanyiwa operation ya kuwekewa chuma, inabidi afanyiwe tena operation ya kukata.
Wakakata tena, wakakatia tena juu ya paja.
Tena. Kwa hiyo ikabidi wakate tena juu ya paja mara ya pili. Kwa hiyo akawa amekatwa, badala ya kuwekewa chuma akakatwa mguu. Alianza kuuguza kidonda kwa mara ya pili, na kile kidonda kilikuwa ni kibaya sana. Lakini niseme yote kwa yote, pamoja na kwamba kilikuwa ni kibaya, Mungu alikuwa upande wake. Kile kidonda hakikuchukua muda mrefu. Aliingia tarehe 3, tarehe 28 mwezi huo huo aliruhusiwa kurudi nyumbani, kwa sababu
Ambapo operation ya pili ilifanywa tarehe 24.
Ambapo operation ya pili alifanywa tarehe 14. Operation ya pili alifanywa tarehe 14.
Kwa siku 14.
Siku 14 akawa mguu wake umepata nafuu, akawa ameshaanza kufanyiwa mazoezi ya kutembea na magongo mawili. Anaweza kuinuka mwenyewe, akachukua magongo mawili, akamshikilia, akasimama, akaanza kupiga hatua moja moja na yale magongo mawili. Hicho kitu nilimshangaa sana Mungu, na hata wale wagonjwa wengine walimshangaa sana. Wakasema, we hepu na ujasiri gani? Alafu binti huyu alikuwa na ujasiri wa ajabu. Alikuwa akikaa anachukua Biblia yake, alikuwa analala na Biblia yake pale. Akishtuka tu akijisikia afadhali, anachukua Biblia anaanza kusoma. Anachukua simu, anaweka nyimbo, anaanza kusikiliza nyimbo za Mungu, anaanza kusikiliza nyimbo tenzi, anaanza kusikiliza nyimbo za rohoni. Yaani namshangaa Mungu kwa sababu Mungu wetu, ukimtegemea Mungu, Mungu wetu huwa anatutetea na anatutia ujasiri, anatupa ujasiri sana. Baada ya ilipofika tarehe 28 tukaruhusiwa. Kwa maana hiyo mguu alikuwa ameshapata nafuu, madaktari wameshaanza kumfundisha mazoezi ya kuweza kutembelea yale magongo mawili. Akawa ameweza kutembea yale magongo mawili kidogo kidogo. Tukaruhusiwa tukarudi nyumbani. Kwa hiyo tukawa tumepewa tarehe ya kuwa tunakuja kliniki ili aje kuchekiwa maendeleo yake. Kwenye kliniki tulihudhuria miezi kama mitatu. Tulihudhuria miezi mitatu tukiwa Geita.
Mkiwa huko huko
Kwa sababu tuliporuhusiwa pale walituambia tu kama kutakuwa na hospitali karibu au anaenda kufunga kidonda, kufanyiwa dressing.
Kufanya dressing.
Kwa hiyo pale Geita kulikuwa na hospitali ambayo ni nzuri inaitwa hospitali ya Waja. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda pale anafanyiwa dressing, tunaenda pale anafanyiwa dressing kila siku, kila siku alikuwa anaenda anafanyiwa dressing. Kwa hiyo akawa anaendelea vizuri, na kile kidonda kuna sehemu kilikuwa kimechimbika sana, mpaka wale madaktari wakasema itabidi tena wamshone upya. Lakini kwa zile juhudi za madaktari hakuweza kushonwa tena upya. Palifunga na akawa amepona tu mwenyewe vizuri. Na baada ya miezi mitatu tukawa tumemaliza ile kliniki kule Bugando, akatuambia sasa huyu binti anaendelea tu vizuri, haina haja ya kuwa anakuja tena hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tupo tu pale nyumbani, akawa anaendelea kufanya tu mazoezi pale nyumbani, mazoezi ya kutembea, mazoezi ya kuweka vizuri mguu. Naamka asubuhi tunafanya mazoezi. Hivyo hivyo akawa anaendelea tu vizuri. Baada ya mwezi wa 11 sasa, ilipofika mwezi wa 11 tukaamua kurudi huku nyumbani kwa sababu naona alikuwa anaendelea vizuri sasa, hata kimawazo alikuwa ameshaanza kukava kurudi vizuri, maana mwanzoni alikataa kabisa, akasema mama, mimi sirudi tena da.
Sirudi tena Dar es Salaam. Nikamwambia kwa nini urudi mwanangu? Akasema mimi sirudi tena Dar es Salaam. Nikamwambia mwanangu, jitie nguvu ili umshinde shetani, lazima urudi Dar es Salaam tena. Lazima urudi tena Dar es Salaam ukatoe ushuhuda, kwa sababu kule wameomba, huku wameomba. Kwa kweli kibinadamu ilikuwa ngumu. Kule nilikuwa nasali kanisa moja ambalo lilikuwa jirani linaitwa AGT, kanisa la AGT kwa EAGT kwa mchungaji Masana, Samson Masana. Ndipo tulikuwa tunaabudu. Nilipofika tu kwa mara ya kwanza nilienda pale nikajitambulisha, na shemeji yangu yule alikuwa anasali pale, akanitambulisha na akasema huyu mama ndo yule binti yake aliyogongwa na gari. Kwa sababu ile gari, ile ajali ilikuwa ni kubwa sana. Watu wengi walishuhudia. Na mpaka watu wengine wakasema, "Hey, kumbe huyu mama anakaa ni mdogo wake na ni dada yake na fulani. Sisi yule binti tulimpita tu, tulimpita, kumbe tulikuwa tunampita jirani." Yaani watu waliumia sana walipojua kwamba mimi ni ndugu yake na fulani. Hata mjumbe wa nyumba kumi anasema mimi nilimpita tu. Aliumia sana, lakini baada ya hapo wachungaji, washirika wa pale waliniinua, walisimama pamoja na mimi kwa maombi. Mchungaji siku moja alienda kule Bugando kumuona huyu binti. Alipofika pale, yani yule mchungaji pamoja ni mchungaji kibinadamu alishiwa nguvu, akaanza kulia baada ya kumuona huyu binti hali yake. Lakini cha kushangaza mimi sikujua, alikuja mwenyewe kushuhudia kanisani baada ya kumuona huyu binti sasa ameshapata nafuu. Yani alivyotoka tu kule Bugando bado yuko na kidonda chake, alisema mama, naomba unipeleke kanisani. Ndicho cha kwanza aliponiambia huyu binti, akaniambia nipeleke kanisani. Kwa hiyo kabla mimi sijaongea kitu, baada ya kwenda kusalimia pale, nikamwambia huyu ndio binti aliyekuwa amelazwa Bugando. Mchungaji pale alianza kutoa ushuhuda, yeye akasema huyu binti ana Mungu, ana ujasiri sana. Mimi nilipofika pale hospitali kumuona, yani mimi nilianza kutiririka machozi, lakini binti nilimuona anatabasamu, ana ujasiri, yani sikutegemea jinsi nilivyomkuta na jinsi alivyokuwa. Kwa hiyo akawa anawashuhudia. Hapo ninaelezea kwa sababu yani aliuona ukuu wa Mungu uliokuwemo ndani ya huyu binti. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu, tumefundishwa katika kanisa letu la TAG Revival Church Kinondoni. Sisi ndo tunapoabudu pale. Tumekulia katika malezi ya askofu wetu Rogate Swai. Askofu wetu ni Rogate Swai. Yule baba ametulea katika malezi ya kusimama kwa imani, kujisimamia wenyewe kwa imani, tumtegemee Mungu. Kwa kweli kutokana na yale malezi na wachungaji wa pale walivyotulea, tumesimama kwa imani na umoja uliopo pale kanisani na ushirika uliopo pale kanisani. Walikuwa wakiomba. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana cha corona, lakini watu walikuwa naomba. Tulikuwa tunaambiwa tunawe tujitakase, lakini pale ilikuwa ni kujitakasa rohoni, sio kujitakasa mikono. Tulitakiwa tujitakase rohoni. Kwa hiyo walikuwa naomba kujitakasa rohoni, kujitakasa kwa ajili ya corona, lakini walikuwa naomba pia kwa ajili ya mimi na familia yangu na binti yangu. Walisimama wa huku Dar es Salaam walisimama, wa Geita walisimama, watu wengi walinitia moyo, walikuwa wakinipigia simu. Na baada ya kurudi, watu wa kanisa walikuja hapa kwa wingi kuja kumuona, kutusalimia, kututia moyo, kutuombea. Walifika hapa kwa wingi, kila mmoja kwa wakati wake. Na baada ya hapo tumeenda kanisani, siku tunasimama kusalimia kanisa, Mungu alitenda muujiza mwingine tena. Alimuinua baba mmoja wa pale kanisani, ni kiongozi pale kanisani mkubwa tu. Nadhani hakutaka nilitaje jina lake kwa sababu Mungu anasema hata mkitoa sirini yeye anawajua.
Anawajua
Alinipa namba ya simu, akaniambia, ilikuwa ni siku ya Jumapili, sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini aliniambia kesho Jumatatu nitafute. Kesho yake Jumatatu kwenye muda wa saa 3 nilimpigia simu. Nikasema mimi ni yule mama niliyesimama jana kusalimia kanisa mwenye binti ambaye alipata ajali akakatika mguu. Akasema sawa. Akasema una mawazo gani kuhusu huyo binti kupata mguu? Nikamwambia kwa kweli ninalo hilo wazo ili aweze kupata mguu ambacho ni kifaa bandia cha kuweza kumsaidia kwa baadaye kwenye shughuli zake, angalau kimpe wepesi, lakini kwa sasa hivi sina pesa. Akasema Basi haina shida. Akanielekeza hospitali fulani niende. Nikaenda ile hospitali inaitwa CCBRT. Nilipoenda pale akanipeleka sehemu kwenye chumba maalum kinachohusika na vifaa bandia. Akaongea nao, mimi sijui aliongea nao nini. Binti yangu akaanza kupewa kupima vipimo vya mguu ule wa kutengeneza mguu wa bandia, wakaanza kumpima, wakatuandikia tarehe nyingine ya kurudi. Tarehe ile ilivyofika tukaenda, wakampa mguu wa bandia ambao huo mguu kabla ya haujawa hivi ilikuwa ni kama chuma tu na hiki kikanyagio. Basi akaanza kufanya mazoezi. Kwa kweli ni ngumu kuvaa kitu ambacho hujawahi kuvaa. Ilichukua muda tangu mwezi wa 12 2020 alianza yale mazoezi. Amekuja kuanza kujua kutembea angalau mwezi wa 9 2021 ndipo ameanza kutembelea angalau. Sasa anaenda nao mpaka kanisani huo mguu. Kwa kweli huo mguu amepata kwa njia ya wafadhili, na hao wafadhili ni washirika wa kanisa la Kinondoni kwa mchungaji wetu Askofu Rogate Swai. Ndipo alipopata wafadhili wakamnunulia huu mguu. Na huu mguu sio kwamba ni wa bei rahisi. Hii miguu inauzwa kuanzia milioni 3, milioni 4. Sasa sijajua aligharamia kiasi gani, ila namtukuza Mungu kwa ajili ya kanisa la Kinondoni. Maana Mungu amewaweka pale watu maalumu kwa watu maalumu. Amewaweka pale watu maalumu kwa ajili ya watu maalumu. Amewaweka pale wale watu sio kwa sababu ya kuujenga mwili wa Kristo tu kwa pamoja, hata kimwili pia, mwili huu tunaovaa nguo pia napo ameinua watu wako pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, yani hata wanaonitazama na kunisikiliza, nachowasihi ni kwamba wamtegemee Mungu. Wanapokutana na jaribu lolote au tatizo lolote, wasiangalie tatizo, bali wamwangalie huyu Mungu, huyu Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, analo kusudi na maisha yetu. Ni kwa nini aliruhusu binti huyu alipoanguka pale barabarani? Hatujua alianguka kwa njia gani, lakini Mungu aliruhusu mguu mmoja tu, akamwambia shetani, chukua mguu mmoja, lakini mguu mwingine, mikono na macho na kiwiliwili kilichobaki kitabaki duniani ili kinitumikie na kunitukuza mimi. Ninamwamini huyu Mungu alimwacha huyu binti makusudi ili baadaye akawe chombo cha kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Na mtazamaji wa NY TV, kama ambavyo umesikia ushuhuda huu wa kusisimua wa dada yetu Happiness ambaye alipata ajali mbaya ambayo pengine kwa wakati huu pengine tungeweza kusema jambo lingine, lakini kwa muujiza mkubwa wa Mungu aliweza kupona. Alipata ajali akaumia mguu huu, kama unavyoona anao mguu kisaidizi ambao unamsaidia kuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni jambo ambalo si la kawaida kama ambavyo tunakueleza, kama ambavyo wanakueleza, lakini ni jambo ambalo ni la kusisimua na ni jambo ambalo kiukweli tunasema hapa ni Mungu alitenda, si kwa akili zao wala si kwa uwezo wao. Hata madaktari wamefanya, lakini wanamshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza huu mkubwa, kumuona binti yao anatembea sasa hivi, na wanamshukuru Mungu pia kwa ajili ya wale ambao wametoa ufadhili kuweza kumsaidia binti huyu akaweza kupata mguu huu wa bandia ambao unamsaidia. Mtazamaji, hii ni NY TV. Tunakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu. Kwa wewe ambaye hujasubscribe kuweza kupata habari na matukio mengine mbalimbali, basi ufanye hivyo kwa kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuhabarika na NY TV. Mimi ni Messi Malio, asante kwa director ambaye pia anahakikisha anakuletea taarifa hizi kwa umakini na kwa ubora zaidi, Pasco William Nyamwihula.